Taarifa nyingine mnaficha, hamziweki bayana, na nilishawaelezeni siku zote, fedha kutoka halmashauri hata ikifika kwenye shule ni lazima mkuu wa shule au mwalimu mkuu alete taarifa kwenye ODC, ODC jue tumepata fedha kadhaa. Ndipo mheshimiwa diwani katika utekelezaji wa ilani anaainisha fedha hizi zimefanya hiki, zimefanya hiki, zimefanya hiki. Narudia tena, taasisi zote za serikali katika kata yako ziko chini yako wewe na mheshimiwa diwani. Diwani kama mwenyekiti wa ODC, wewe kama mtendaji wa kata. Hakuna msingi kwa mkuu wa shule ya sekondari, hakuna msingi kwa mkuu wa shule ya msingi, hakuna msingi kwa mganga mkuu, hakuna msingi kwa mkuu wa kituo cha afya eti kapata fedha ODC haina taarifa. Haiwezekani. Mkurugenzi, nakueleza. Ili sasa diwani atajuaje kama kuna fedha zimepokelewa? Hata za mfuko wa mbunge ni mali ya serikali, na ndio maana inaratibiwa na halmashauri. Diwani lazima ajue, na mchumi anayeongoza mfuko ajue hivyo, na kamati ya mfuko wa jimbo ijue hivyo kwamba ni fedha zikitoka lazima kamati ya maendeleo ijue, kwa maana mheshimiwa diwani amejua. Katika hayo kwenye ODC zetu nao na madiwani wa viti maalum nao wanapaswa kujua taarifa zote, ili sasa anapotiririka kwenye utekelezaji wa ilani kila kitu anakuwa nacho na ameainisha. Haiwezekani leo mheshimiwa diwani, shule ya msingi iko Mianzini, fedha imefika pale, diwani anakuta majengo yanaendelea, mafundi wanaendelea, diwani hajui chochote wala ODC hajui chochote. Hapana, hapana, hapana. Na wakandarasi wanaotekeleza miradi katika maeneo hayo, wewe ni mtendaji kata unayehusika kwa ajili ya malipo yake, kimbiza malipo yake haraka iwezekanavyo, wala usitaki kitu chochote. Kama anacho atakupa yeye kama zawadi, lakini unazunguka na faili unakuja huku. Na hali kadhalika kwenye halmashauri, idara ya manunuzi, idara ya engineering, sijui unakwenda kupima kazi, sijui ni engineer gani, nenda kapime haraka, mpimie mtu alipo hela zake, ACHA KUZUNGUSHA MAFAILI. Mtu anafuata faili alionekana, mtu anafuata faili alionekana. Kwa sababu gani? Nazungumza kwa sababu ni baraza la nini? Baraza la kata. Ndio maana mtendaji upo, ndio maana diwani yupo, na wale waambiwa wa ardhini wasikiwa wa mbinguni wapo wenye idara zao. Tunaelewana jamani? Tunaelewana watendaji? Tunaelewana? Kawaambieni watendaji wa mitaa huko chini habari ya hiki. Mtu anakuja unamzungusha, mtu anakwenda.
Miradi ya maendeleo ambayo hiyo miradi mingine ni ya muda mrefu sana, ilianzishwa na wananchi au serikali, lakini haijakamilika. Mingine tu wameanza wananchi wenyewe baada ya kuona uhitaji wa hiyo miradi. Bahati mbaya wameanzisha, nguvu zikafikia pale zilipofika. Lakini ukiangalia kiukweli hiyo miradi ni muhimu sana. Tatolea tu mfano mradi mmoja. Kwa mfano kuna zahanati ile ya pale karibu na Msakuzi Sekondari. Ni jengo zuri, lakini limejengwa miaka mingi. Mimi niliuliza watu wakaniambia ni zaidi ya miaka 4 nadhani. Jengo lile likiwa liko pale lakini halijaishi. Hiyo nimetolea mfano tu, lakini unaweza ukakuta kata ya Sinza, kata si Makuburi, Makurumula, wapi na wapi kote huko kuna miradi kama hiyo ambayo imejengwa muda mrefu, imeanza muda mrefu, lakini nguvu za kuimaliza, kuikamilisha ili iweze kuanza kazi hazipo tena. Kwa hiyo naomba tunapoingia kwenye budget mwaka huu wa fedha, tunapoanza mchakato wa budget, naomba kila kata, bahati nzuri ndio maana nimeona niongee hapa Mheshimiwa Meya, watendaji wote wa kata wako hapa na afisa mipango yuko hapa. Naomba hiki kikao tukimaliza muandikie barua watendaji wa kata wote na nakala tupeleke kwa waheshimiwa madiwani ya kuhakikisha miradi yote viporo Wengine wanaita miradi chechefu, miradi iliyokaa muda mrefu bila kukamilika na hakuna mpango wote wa kuikamilisha. Hiyo miradi yote viporo tuna mpango wa kuiaccommodate katika mwaka ujao wa fedha, yote tuimalize yote. Tuna mpango kusiwe na mradi tena, yaani tukikaa hapa kwa baraza kusiwe na mheshimiwa diwani ambaye anaongea kwamba kuna ofisi pale si Ukombozi, kuna kitu gani pale si Msigani kule Kibesa kule si kuna mtaa unaitwa Jitegemee, ofisi imeshapauliwa lakini finishing hakuna. Kwa watu wameshindwa, viongozi wameshindwa kwenda kuhudumia wananchi kwa kutumia ile ofisi. Hivyo vyote naomba na ninashauri na kuelekeza kwamba mvijadili vyote kwenye vikao vya ODC ambavyo wenye viti wote wa mitaa yote iliyoko kwenye kata watakuwepo, ila siwepo baadaye mwenyekiti atakaibuka na kusema kule kwangu kuna wananchi sio wameanzisha jengo la zahanati, hilo mmelisahau. Tunataka wenye viti wote wawepo kwenye hiyo ODC ambayo itatuletea taarifa za miradi yote viporo, ili miradi yote iliyoko kwenye kata muilete. Kwa sababu gani? Kwanza ni muhimu kwa ajili ya kuhudumia wananchi, lakini vile vile Mheshimiwa Meya ambaye ndio mwenyekiti wa baraza hili, ni kwamba serikali imeanzisha mfumo mpya ambao unaitwa wa manunuzi ambao unaitwa NeST. Mfumo wa NeST huu, bahati nzuri mimi juzi nilikuwa Arusha na Mheshimiwa Meya alikuwepo, alisikia vizuri sana, na nilikuwa nambonyeza bonyeza pale wakati ile semina inaendelea, ila asikilize vizuri. Ule mfumo hapata kuwa na hizi lugha tulizokuwa tunaenda nazo za kupeleka fedha, kama alivyoshukuru Mheshimiwa Makuburi kwamba tumepeleka milioni 156 kumaliza pale na nini. Baada kwa tumeanza huu mfumo, huo utaratibu wa kupeleka hela kama hizo alizokuwa nazitaja hautakuwepo kabisa moja kwa moja. Yaani tukishakaa bajeti mwezi wa tatu ile tukaifunga, tukaenda Dodoma tukafunga, tukaenda bungeni tukafunga, manake tumefunga. Kama kuna kitu kitaibuka humo katikati, wewe itabidi ukae mwaka mzima unasubiri mwaka mwingine wa fedha ndipo hicho kitu tuweze kukishughulikia.
Changamoto ya kwanza, tuna fremu zipatazo 14 na fremu hizo kwenye mtaa wa Tupendane, lakini ni fremu za manispaa yetu ya Ubungo. Lakini cha kusikitisha, changamoto iliyopo kwenye fremu hizo ni kwamba sasa hazikusanywi fedha kule. Tumejaribu kupitia, kuna watu wako mle wana miaka miwili hawajaleta fedha hapa, kwa hiyo wanakaa bure hawalipi. Kwa maana hiyo sasa fedha za manispaa zinapotea. Yaani ile kuongeza pato tunazidi kushusha pato. Lakini la pili, kwenye fremu hizo zinavuja sasa, kwamba bati yake sio imara. Lakini la tatu, hakuna choo. Lakini sehemu hiyo hiyo ndio kuna ofisi pia ya serikali ya mtaa ya Tupendane. Sasa tumekuja na ombi kupitia kamati ya maendeleo, kwa kuwa wakati mwingine kwenye halmashauri huenda watendaji wako wachache, basi ikipendeza mkurugenzi sasa huenda fremu hizo ziwe chini ya mtendaji kata, kwa maana kwamba zifuatilie, na kwa kuwa zinajulikana bei zake ni kiasi gani, ziwe wanakusanya fedha hizo na kuzileta hapa sasa bila kuwakagua wala wakusanyi hela, na fedha zile zimepotea nyingi na nyingi sana. Lakini kwa kuongezea, Mstahiki Meya, ingawa sasa hii ni eneo mtambuka, kama mtakumbuka kipindi kilichopita nilikuwa mwenyekiti wa maeneo ya wazi, tulitembelea fremu za ufa kule Mburahati, watu wengi walikuwa hawalipi. Kwa kuwa nilikuwa mwenyekiti pamoja na timu yangu, tulileta kwenye baraza kwamba fremu zile hazilipi, na uhakika kama za Manzese hazilipi na zile nazo vile vile hazilipi. Sasa tungeangalia ili tuweze kukusanya mapato na kuweza kuendeleza halmashauri yetu. Changamoto ya pili ni kwenye shule ya msingi Ukombozi. Shule hii ilikuwa na madarasa matatu ambayo ilikuwa amekaa zaidi ya miaka 40. Lakini tukabaini pasipo shaka kwamba madarasa yale yalikuwa ni hazard kwa sababu wakati wote angeweza kudondoka. Tukaripoti hapa, wataalamu wakaja wa majengo wakajiridhisha, Madarasa yale yote matatu yakabomolewa, lakini kwa bahati mbaya mpaka leo madarasa yale hayajarudishwa. Na kwa maana hiyo sasa tatizo lililopo, wanafunzi wanaingia madarasa hayo kwa kupokezana. Kuna wanafunzi wanaoingia kuanzia saa 8. Sasa saa 8 wakati mwingine imefika saa 10 wametoka darasani kwa apate masomo kama ambavyo inahitajika. Niombe hili chini ya mkurugenzi, na mimi najua mkurugenzi wewe ni mkurugenzi mahiri, hujawahi kulipitia hili, basi kama kutakuwa na uwezekano yale madarasa matatu yajengwe, kwa sababu yamefanya sasa wanafunzi wakose mahala pa kusomea.